Hebu ona mwanamke huyu binti alivyokuwa mwenda wazimu kiasi hiki. Yaani kaacha mabilioni ya fedha, amekuja kujizalilisha huku kwa 20,000 20. Huyu ana akili kweli? Huyu ni mwenda wazimu kiasi gani huyu? We bonge la dada, we mpwa wangu, bonge la dada. Ehe, afadhali wamezima mziki, maana hizi kelele za mziki na sauti hii upepo unayoitoa sidhani kama tungesikilizana. Bonge la dada, na kuomba chonde chonde, shuka kwenye hilo jukwaa tuondoke, twende nyumbani. Haiwezekani. Nishakukataza mara kadhaa wewe binti kwamba hii kazi siitaki. Umekataa sugar daddy, tajiri bilionea mwenye pesa zake, anataka kutupa kila kitu, tunajengewa nyumba gorofa, hutaki, unatoroka, unakuja kujizalilisha huku. Wewe si mwenda wazimu wewe? Usinitolee macho yako ya kiwenda wazimu hayo. Shuka kwenye jukwaa tuondoke. Sauti yangu inakatika. Bonge la dada, shuka tuondoke. Sitaki kuongea sana.
Jamani, huyu baba mnamuelewa kweli? Mbona kama amekuja kutukata utamu? Mi mwenyewe ndo nashangaa, anamwambia bonge la dada ashuke jukwaani tena, wakati ndo anatupa burudani, si tuna enjoy hapa. Mi mwenyewe hapa leo nimekuja baada ya kusikia bonge la dada amekuja leo hapa. Leo anataka amwambie aondoke, haiwezekani.
Bonge la dada, shuka kwenye hilo jukwaa tuondoke. Hivi wewe unataka nifanye nini wewe? Unataka nimwage radhi hapa?
Mzee, hebu acha uboya bwana wewe, ondoka. Wewe unataka ashuke huyo kama nani? Huyo binti hawezi kushuka leo hapa, haiwezekani. Watu wamelipia bili, kila kitu wamelipa, wamenunua bia kwa sababu yake. Leo unataka aondoke, aondoke kivipi? Hawezi kushuka hapo. Hebu ondoka kwanza, mwenda wazimu nini wewe?
Shuka wewe.
Hashuki.
Hashuki huyo.
Au vipi? Hashuki?
Ndio, hashuki mtu hapa.
Hashuki ndio.
Hashuki, si ndio?
Ndio, hashuki mtu hapa.
Hashuki.
Nauliza bonge la dada anashuka hashuki?
Hashuki.
Hashuki.
Huyo binti jukwani anashuka hashuki?
Hashuki.
Hashuki.
Anashuka hashuki?
Hashuki.
Hashuki.
Sasa kama nyie ndo mmechapa viuno akazaliwa huyo binti, mkatoa hilo chata, hatashuka. Lakini mimi kama mjomba wake, mpwa wangu huyo, lazima ashuke, aondoke, arudi kwa Guramu.
Waiter, unajua mimi leo sikuwa na ratiba kabisa ya kuja hapa baa, lakini nilivyosikia bonge la dada yupo, nikasema hapana, lazima nifike niende nikaenjoy. Sasa kama huyu baba ataondoka naye, mimi sioni kama kuna umuhimu wa kuendelea kubaki hapa. Nitaondoka na wateja wote hapa wataondoka. Najua asilimia kubwa ya wateja waliokuja leo wamemfuata bonge la dada. Kwa hiyo chunga, hakikisha unamkazia huyu asiondoke naye. Akiondoka naye tu umekwisha, umekosa wateja.
I know that. Hata bosi wangu ameniambia kwamba leo tutauza sana hapa baa kwa sababu ya huyo binti. Sasa mimi nitakubalije aondoke kirahisi namna hiyo? Na hata hivyo leo tumeuza sana ujue. Muda huu mchache tu tumeuza bia za kutosha. Alafu anakuja mtu tu ovyo ovyo, takataka mzee, hana mbele wala nyuma, eti anamtaka binti. Hawezi kuondoka hapa. Bosi kasema huyu binti hapa haondoki. Hata ikitokea Bikachala amekuja anamtaka tena, sisi tutamzuia kwa pesa yoyote ile.
Asishuke bwana.
Aviola, hebu basi nionee huruma mjomba wako. Hivi unapenda mimi sauti yangu ikatike? Unapenda mimi nikizalilika mbele za watu? Hebu basi naomba ushuke. Shuka kwenye hilo jukwaa tuondoke, twende nyumbani. Twende tukazungumze. Mimi sitaki ufanye hii kazi. Kwa nini hutaki kujionea huruma wewe? Hebu shuka. Shuka basi mjomba, usitake mimi nije huko nikupandie juu halafu nikukamate. Hebu shuka basi mwenyewe tuondoke.
Hapana, usishuke, hamna kushuka.
Bonge la dada usishuke bwana. Hakuna kushuka hapa.
Aise walevye, naomba mkae kimya.
Usishuke hadi bosi aje.
Mimi sijaja kuzungumza na mtu yoyote hapa mwingine zaidi ya bonge la dada. Nyie acheni shobo, nimekuja kuzungumza na mpwa wangu. Kati yenu hapo kuna mtu alishawahi kuahidiwa kujengewa gorofa? Na wauliza, kati yenu hapa kuna mtu ambaye alishawahi ahidiwa kujengewa gorofa?
Asha gorofa imekujaje?
Yaani mimi hata sielewi.
Sasa mimi nimeahidiwa kujengewa gorofa kwa sababu ya huyo binti. Sasa kwa nini nyie mnamtumia vibaya? Huyo ni mali kwangu mimi, huyo ni mpwa wangu mimi, ni haki yangu. Bonge la dada, naomba ushuke tuondoke. Shuka jukwani tuondoke, au unataka nikufuate huko huko?
Hapana, bonge la dada, hamna kushuka hapo jukwani. Umeajiriwa, unapewa mshahara. Kama huyu mzee anakuajiri huko nyumbani sawa, utashuka, lakini kama hakupi mshahara wowote, hamna kushuka hapo. Hiyo ndio kazi yako.
Mimi nakushusha kwa nguvu.
Mzee mwenda wazimu nini huyu? Hamna kushuka hapo, bonge la dada.
Ngoja nikufuate mshenzi wewe.
Anamfuata.
Alo, simama wewe.
Anamfuata huyu mzee.
Wewe binti wewe. Aviola. Bonge la dada. Wewe binti unanikimbia kweli, unakimbia ubilionea. Unakimbia ubilionea. Maana haunikimbii mimi mjomba wako. Huko ulikofikia sasa unakimbia ubilionea. Unataka kujidhalilisha kwenye majukwaa haya. Bonge la dada, simama. Mshenzi wa tabia wewe. Na nakwambia raundi hii hadi kieleweke. Mimi sio mwenda wazimu kiasi hicho niache magorofa, majumba ya kifahari kwa sababu ya ujinga wako.
Na kufuata huko huko mshenzi wewe.
Hodi. Hodi humu ndani. Wabi Kachala. Hasa tuseme ametoka. Au hapa alihama? Hakuna hajahama. Hii nyumba ndo anayoishi. Bi Kachala. Oya we msela. We msela mavi. We uliosingizia watoto wangu kesi. Bi Kachala. Mimi nitashinda hapa hapa nje. Nitashinda hapa, kama kulala nitalala hadi nihakikishe naonana naye huyu. Boya mmoja tu. Hawezi kuni
Mzimu.
kuwa.
Jamani mzimu.
Huyo anatoka. Anatoka.
Mzimu.
Nijiandae kurusha ngumi. Ha, toba. Mzimu. Jamani mzimu. Ndani kwangu kuna mzimu jamani, nisaidie. We Bimlole, njoo nisaidie, ndani kwangu kuna mzimu. Toba Maulana. Unahendekeza umalaya eh? Unahendekeza umalaya hadi kwa wanawake wenzio eti. We Msagayosa. Nakuuliza wewe una support jinsia moja? Naona unanilegezea jicho. Naona kama unanitongoza. Oya, nimekuja hapa kwa nia moja tu, nikufulumue, nikugonge vichwa, halafu nikupeleke kituo cha polisi mimi mwenyewe, maana naona askari wanandunya sana. Sio hivyo Bimlole, basi naomba unielewe. Mimi mwenzako nipo kwenye wakati mgumu. Humu ndani kwangu nimeingiliwa na mzimu. Mzimu umeingia humu ndani. Kama unaweza kusoma basi hata Qur'ani uende ukanisaidie kumsomea huyo jini atoke. Idea za kisagayosa hizo. Hunipati ngo? We mtu wa upinde wa mvua eti eh? Una support jinsia moja wewe. Yaani na ulivyo huna aibu kabisa. Eti njoo ndani kwangu, jini mahaba kanipanda, uende ukanisaidie kumtoa kama unajua kusoma Qur'ani. Mimi huyo Bimlole niingie ndani kwako, mimi nimekuwa mwenda wazimu? Muuaji mkubwa wewe. Huyu bibi naye anakaza kichwa, sio muelewa jamani. Sio kwamba mimi nimeingiliwa na jini, hapana, mimi sina jini mahaba, ila jini ameingia bafuni kwangu. Nimemuona kabisa kwa macho yangu mawili. Yaani ningekuwa na simu pale ningempiga picha ili nije nikuonyeshe. Ndio maana nakwambia tuingie ndani basi unisaidie tumtoe kama unaweza kumtoa kwa namna yoyote. Mimi jamani sitaweza kukaa humu ndani. Hata nguo zenyewe sijavaa. Nimetoka na taulo, yani hata sijui nifanyeje jamani. Woi, jini. Jamani jini. Nishagundua. Wewe mtu wa mirangi mingi wewe, mtu wa upinde wa mvua, msagayosa mkubwa Bi Kachala. Halafu usijifanye unapoteza idea zangu za kunileta hapa. Nimekuja hapa nikugonge vichwa, nikugalagaze, halafu nikukamate mimi mwenyewe nikupeleke kituo cha polisi. Ukamtoe mwanangu. Haiwezekani mwanangu afungwe eti kwa kosa la kukuteka. Amekuteka wapi? Wakati wewe upo nyumbani huku unalungandinya majini mahaba yako hapa, mshenzi mkubwa wewe. Yaani wewe ndio umekuja kunivuruga zaidi. Umekuja kunivuruga Bimlole. Mimi mwenzako nimevurugwa, sielewi hapa nifanye nini. Nafsi ambazo nilishazipoteza muda mrefu zinaanza kunisogelea, zinakuja nyumbani kwangu zinanisumbua. Badala hata unipe ushauri sasa wa kunisaidia, wewe unaanza aliyefungwa kafungwa tu bwana wewe. Mimi usinichanganye ujue wewe mama. Usinichanganye, ndani kwangu kuna mzimu. Usinichanganye, ndani kwangu kuna mzimu. Wai mzimu wewe. Mama mzimu wewe. Mshuhudie nitakavyombalaguza mtu mikofi mingumi hapa live bila chenga, eti aliyefungwa kafungwa. Sio mwanangu mimi Shemtoi. Leo lazima atoke kituoni na wewe leo hapa utachezea na utafika kituoni leo hivyo hivyo na taulo lako. Hakuna msaada hapa. Unasikia vitu hivyo? Unasikia hizo ngungungungu hizo ndani huko? Toba linakuja. Linakuja.
Wewe tuondoke.
Niache.
Haya.